Tujipange kwa mwakani. Kwa maana baadhi ya wachezaji wameumia umia, wataongeza wachezaji wengine. Kwa maana timu sio mbaya, timu ni nzuri.
Kwamba kuumia kwa baadhi ya wachezaji ndio kimewafanya leo mshindwe kufika.
Kabisa. Kutoka mwanzo tulikuwa hali zetu afueni zilikuwa sio nzuri. Umeona bwana? Lakini mimi nasema tujipange kwa mwakani. Kwa maana mimi nawaambia wanachama na wapenzi wa Simba watuwe makini. Kwa maana bwana, tusilete malumbano yasiyokuwa na maana na faida. Kwa maana tuangalie timu yetu mpaka mwakani itakuwa namna gani. Kwa maana tushakosa ubingwa mara 4 na tujitahidi tena safari hii tupate ubingwa, hata tukikosa ubingwa, hata tukikosa FA. Kwa maana timu yetu mwakani viongozi wanatuhakikishia kwamba umeona bwana, wachezaji wataleta wengine kusajili na timu itakuwa nzuri tu, hamna wasiwasi.
Hamuoni kama mnachelewa mzee Mchachu, kila msimu msubiri msubiri?
Nasema Liverpool timu yangu miaka 30 tumekaa bila kupata ubingwa. Umeona bwana? Baadaye tukaja kupata ubingwa. Kwa maana sasa leo nauliza mimi wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, wawe na stamala, wawe ndio kawaida mpira namna hiyo.
Kwamba wavumilie.
Kwa lazima mpira matokeo matatu: kushinda, kufungwa, kudraw. Wavumilie.
Lakini mzee Mchachu, unaionaje safu ya ushambuliaji ya Simba? Kwa sababu tumeona Selemani Mwalimu amechoka, lakini Sow anashindwa kuingia mchezoni
Mimi nasema timu bado.
bado sana.
Timu bado. Kwa nakwambia.
Na itakuwaje sasa hapo Machi 1 mnapoenda kukutana na mtani wenu?
Mwana bwana. Mpira wa Yanga na Simba utabiriki. Mwana bwana. Unaweza kusema Yanga kashinda, Simba kaja nao kashinda. Lakini ukweli spidi ya Simba bado.
Lakini kwa mwenendo huu sasa wa Simba, unadhani ipo tayari kwenda kukutana na mtani?
Tuko tayari. Tushapigwa mara 6 na tukipigwa na hii ya 7, si ndio mpira?
Kwamba
Mwana bwana. Tushazoea. Mwana bwana.
Mbona mtakuwa mmekubali kinyonge sana kutawaliwa na mtani wenu?
Nasema mimi kwa kweli roho inaniuma sana. Ikiwa mimi ndio timu yangu ya Simba, kutoka wakati huo Simba na Yanga hatujafungana mambo kama hayo. Lakini wakishatufunga mara 6, wakitufunga na mara 7, naona tena itakuwa tena mambo sio mazuri
Na kama itakuwa mara 7, maana yake Simba inatakiwa ijitathmini sasa kwenye kusajili.
sana. Na vile vile sio kila mwaka viongozi wachezaji wanatakiwa wakae wazoeane. Saa kila mwaka wanabadilisha wachezaji 7, 8. Umeona bwana? Hii peke yake inatuathiri. Vile vile kukocha, vile vile kocha inabidi ukae naye miaka mmoja, miwili, mitatu. Lakini sasa tukikuwa ni kila saa tunabadilisha wachezaji na walimu tunabadilisha, matokeo yake ndio na kama hivi hatufanyi vizuri.
Sawa sawa.
Shukrani sana mzee Mchachu.
Asanteni sana, Mchachu baba lao.